Jambo yeye asiloliweza. Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Yeye ni baba wa yatima, yeye ni mume wa wajane. Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Yeye ni baba wa yatima, yeye ni mume wa wajane. Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza?
Mlima wa nyumba ya Bwana. Mama, tusome sura ya pili ya Isaya mstari wa kwanza hadi wa 4.
Mlima Isaya sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 4.
Na
Na itakuwa katika siku za mwanzo, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa.
Toa hiyo eko, hiyo eko itoe. Sio wewe. Huyo unayesema toa hiyo eko. Wewe soma.
Na itakuwa katika siku za mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima.
Na Mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya Moja, unawekwa.
milima. Unawekwa.
Unawekwa. Mbili, unawekwa imara.
Nao utainuliwa juu ya vilima.
Nao utainuliwa juu ya vilima.
Na mataifa yote watauendea makundi makundi. Na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twendeni juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake.
Na
Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Naye atafanya hukumu katika mataifa mengi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo tulipo leo. Naye atafanya hukumu katika Mataifa mengi.
mataifa mengi. Atawakemea watu wa kabila nyingi.
Atawakemea watu wa kabila nyingi.
Nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko hapo. Naye atawakemea mataifa mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swala linalomfanya akemee mataifa mengi ni kuambia kwamba sasa wekeni silaha zenu chini. Hakuna haja ya mpanga, hakuna haja ya mkuki. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna haja ya mishale, hakuna haja ya bunduki. Ni kuweka silaha chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Katika kilele cha mlima wa nyumba ya Bwana.
Leo ni kilele. Leo ni kilele. Nikisema kilele naeleweka? Kwamba tunazungumzia habari ya kuwa kwenye kilele cha mlima wa nyumba ya Bwana. Sisi tuko kwenye kilele cha mlima wa nyumba ya Bwana, lakini sisi ni kilele cha mlima wa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya hapa, wana maombi msiondoke, tuko nao. Sisi ni kilele cha mlima wa nyumba ya Bwana na tuko kwenye kilele cha mlima wa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa katika kilele cha mlima wa nyumba ya Bwana hakuna vita. Hakuna nini? Hakuna vita. Hakuna mapigano kwenye kilele cha mlima wa nyumba ya Bwana. Na ndio maana wanakemewa kwamba sio saa ya kupigana. Sio saa ya kupigana. Sio saa ya kuumizana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi wana struggle. Wana kustruggle, nitumie Kiswahili gani chepesi? Wanapambana. Msomi mwingine kati ya timu. Wanapambana. Watu wengi wanapambana ili wafike mahali ambapo wanaweza wakawa na nini? Na amani. Wanapambana ili wafike mahali ambapo wanaweza kupata utoshelevu. Utoshelevu mnaujua? Halo? Unaujua utoshelevu? Utoshelevu ni nini? Yes, mmesema mnaujua utoshelevu.
Ndio.
Utoshelevu ni nini sasa?
Yaani ukamilifu dawa za kujibu.
Deo. Deo. Utoshelevu ni nini? Hauhitaji kitu chochote. Umetosheka. Umeridhika. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli. Ni kweli. Utoshelevu manake yani wewe hauhitaji kitu. Hauhitaji kitu. Hauhitaji kitu. Utoshelevu manake hauhitaji kitu. Kama ulikuwa unakula ukasema nimetosheka, wakikupa hata ukaenda chakula kizuri utakiangalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Unakiangalia kwa macho unasema bahati yako. Bahati yako. Ungekuta nina njaa. Sasa unasema bahati yako kwa sababu gani? Umetosheka. Umetosheka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunapoingia ndani ya Kristo, tunaingia kwenye utoshelevu. Hakuna mapambano unapoingia ndani ya Kristo. Hakuna mapambano. Namaanisha nini? Hakuna kitu chochote unaweza kufanya kujipatia haki ya kuwa na kitu chochote katika Kristo. Ukishaingia katika Kristo, hakuna chochote unachoweza kufanya kujipatia haki. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna chochote ambacho mtu yoyote anaweza akakufanya akakifanya ili uonekane sio mwenye haki. Ukishaingia katika Kristo. Ukishaingia katika Kristo.